Na kuinulia macho. Karibu jirani yangu.
Unanikaribisha hizo nyasi.
Karibu.
Hao mbuzi wako leo wameenda wapi?
Hapana, mbona mimi sifugi mbuzi?
Ufugi mbuzi na hizo nyasi kila siku unamtengenezeaga nani?
Naomba tuheshimiane jirani yangu.
Hivi mara ya mwisho hivi vijibwa vyako kula nyama au samaki ilikuwa ni lini? Sasa naomba unisikilize. Akija mjinga mwenzio huyo unayejitia sijui kumuita mume wako, umwambie mimi lile eneo ninalitaka. Aniuzie, atake asitake, nataka aniuzie. Kama mnataka kuishi kwa usalama, lile eneo mimi nataka aniuzie.
Jirani yangu, ongea tu kwa neema ya Mungu aliyekupa na wala si vinginevyo. Natumia sana mema yako kufanya ibada.
Hapo wakati mwingine maneno ya mpumbavu, yaani mpaka wanakosa ya tafakari vipi. Wewe unajua wema? Unajua mema wewe? Hivi hata Mungu wako angekuwa anakupenda angekuacha ule hizi nyasi kila siku. Hujui hata mara ya mwisho kula nyama ilikuwa ni lini, mtoto wa kike wewe. Halafu unakuja kunihubiri mimi habari ya mema, mimi ambaye nina maisha yangu. Puuzi kabisa wewe. Sasa ujumbe nimeshakufikishia. Naomba mwambie mpuuzi mwenzio akija kwamba nilikuja na nimesema hivyo. Kama mnataka kuishi kwa amani, mfanye hivyo. Mnakuja hapa mjini mnatujazajazia nzi tu, mnatuharibia hali ya hewa. Watu kama nyinyi ndio mnakuja kutufanyia maisha ya mjini yanakuwa magumu. Pumbavu kabisa. Na niangalia nini? Nafanana na watu wa kwenu? Ujinga wako mimi na utupilia mbali huko mbwa wewe.
Mungu wangu, maisha haya mpaka lini? Mungu, maisha haya nitaishi hivi mpaka lini?